Ingia. Ingia. Wewe ndio ulikuja huku kuibia wengine vikombe, si ndio? Eh? Young man.
Mimi sikuiba, niliibiwa.
Eh? Ulifanya nini?
Nikuchukua, nilichukua hapo.
Eh? Ulichukua ukapeleka wapi? Mbona wewe una vikombe?
Hata hata mi yangu iliibiwa nikiwa form.
Hauna vikombe zako wewe? You do have your own cups. That was a compulsory.
Eh, nilikuja
Na ikiibiwa unakuja na ingine. Weka juu kama inalala. Eh?
niliibiwa yangu alafu nikapata ingine haikuwa na mtu.
Ati ukafanya nini?
Nilipata ingine yenye haikuwa na mtu.
Haikuwa na mtu, ilikuwa yako. Ilijileta shule. Eh? Mbona unachukua vikombe za wenyewe? You want to be a thief, young man.
Siku mimi no.
You want to be a thief. Your father is struggling to make sure he sends you to school. Na unaleta ujinga unakuja kuibia wengine vikombe. Eh?
Si ni watu wawili tu.
Watu wawili hizo si vikombe za wenyewe? Eh? Young man, unataka kuwa mwizi?
Hata hao walikuwa wameiba.
Unataka kuwa mwizi?
Hata hao walikuwa wameiba za form 1.
Unataka kuwa mwizi, si ndio?
Zi.
Walikuwa wameiba ya form 1 ukakuja kuwaibia.
Walikuwa wameiba za form 1.
When I am talking, I don't like a student talking back to me. Unasikia?
Yes.
Haya, uma meza, uma meza, uma meza. Mbona unachukua vikombe za wenyewe? Young man, you want to be a thief?
No.
You want to be a thug?
No.
Eh?
No.
Unataka nilee mkora, si ndio?
Z.
Uma meza, uma meza. Unataka nilee mkora, si ndio? Eh? Hata chati huwezi tengeneza. Unajifanya venye wewe ni mjanja, unataka kuwa mwizi.
No.
Ukiguza hiyo kiboko tunaanza. Wewe unataka kuwa mwizi?
Mwalimu naniambia
Gaga, naongea, unaongea.
nauza na no.
Naongea, unaongea. Vikombe unapeleka wapi? 4 cups. Eh? Hizo vikombe nne unaibia wanafunzi.
Zina
Unaibia wanafunzi vikombe nne. Where are they?
pia zimeibiwa.
Zimeibiwa zina nani?
Mizi.
Umeiba ukapeleka nyumbani, si ndio? Shika, shika, shika.
Mwalimu hata hakuna mtu ako na kikombe yake.
Unaiba vikombe unapeleka wapi? Vikombe. Unaiba unapeleka wapi young man? Vikombe zako ziko wapi? Eh? Eh! Hebu kaa vizuri. Karibu, karibu. Inua hiyo kitu juu. Inua juu. Nice, nice. Nataka uende nyumbani uniletee mzazi. Unasikia?
Mwalimu, baba yangu atakasirika.
Na ukuja na vikombe ngapi? 4 cups. 4 cups. Unasikia?
Baba yangu atakasirika.
4 cups. Ati babako atakasirika, mwambie nimekasirika. Ulileta kikombe, ulileta kikombe, wewe unakuja na mzazi.
Habari yako mzee?
Ah, jambo fundi.
Poa sana.
Eh, umetembea?
Nimekuja ile pesa yangu.
Ai. Pesa tena?
Si ndio?
Nilikwambia ungojee tujaribu tuone redio venye itafanya.
Miezi 3 bana. Na hujanitumia pesa na nitengeneza redio ikakuwa fiti bana.
Sasa redio nilikuletea ikiwa na shida. Si ilikuwa inashika station mbili nini at the same time. Sasa hata haiongeagi.
Aje, si nili hata nikiwa nimetengeneza na ikakuwa sawa.
Ina shida nikasema hata nilikosa wakati nikuje hapo. Lakini ni mimi kitu kidogo tu nilisema nitakuletea. Juu ulifunguanisha. Sasa kazi tu ilikuwa ya kufungua na kufunga. Hakuna kazi ulifanya.
Sasa nikitengeneza ulikuwa hapa na ikakuwa sawa.
Ilikuwa sawa lakini kufika kwa nyumba ikaanza shida ikakuwa mingi.
Sasa unataka kuamua sasa utanilipa ama?
Si ati sitakulipa, chai nitanunua. Na si saa hii.
Ununue chai na nitengeneza redio.
Na si ati nanunua saa hii, ni ungojee pesa ya maziwa ikitoka mwisho wa mwezi.
Sasa mzee ungesema hivyo basi.
Hai, wewe ufanye hivi, uende ungojee. Sawa?
Sawa.
Pesa si nitajua kwenye unatengenezeaga maredio.
Ni sawa, wewe tuonane basi.
Nitakuja hadi hapo. Na ujifunze kutengeneza maredio wewe. Si ati nakuletea redio hapo. Likaharibika. Sasa hata zisikizagi news.
Oi, mbaya.
Aya, Junge.
Wamenifukuza tena.
Ai.
Wamenifukuza. Wananiambia ati ninaiba vikombe.
Ai.
Hii sio kuiba, nilikuwa nimeiba. Nilikuwa nachukua tu, naenda naekewa uji, narudisha. Mimi kuna kikombe nishaikuja nayo huku.
Ah, hiyo unaonewa. Unaonewa hata wewe. Niulize hiyo shule kwani ati kuiba? Unaiba hivi vikombe upeleke wapi?
Mimi huku hata tunatumiaga vikombe.
Ah, sasa kenye tutafanya, nani amekufukuza?
Hizi ni kale kama mwalimu kale ketu na wewe.
Haya, ye. Unajua huyo mwalimu ametuzoea sana.
Nikutuzoea ametuzoea juu mimi hata sijaona sababu ya kufukuzwa hapo.
Juu mimi najua we ni mtoto mzuri sana.
Mimi nakuwa mtoto mzuri hata si hata wewe unajua hivyo.
Lakini fanya hivi, acha hata kushida ukienda na huko. Si tuende tukalime. Na natoka.
Oh, leo si ilikuwa siku yako ya kulima.
Ah, niki.
Ai, leo hapana, leo ilikuwa hapana.
Twende tusaidiane.
Tunarudi shule, mimi unirudishe shule. Juu amesema nisiende peke yangu, niende na vikombe na niende na wewe.
Nani yako kama mwalimu kama kutuma?
Si ndivyo kamenituma, alafu kakaniunda viboko sita. Sikatai, sijasikia kitu.
We.
Lakini mbona anipie?
Huyo mwalimu anakupiga.
Sasa ameniambia ati tuende na wewe na niende na vikombe.
Hii, atajua ni wajora.
Lakini
Anakupiga na anakutuma nyumbani ati tuende na vikombe.
eh.
Tothi, tothi.
Lakini fanya wewe tuende tu, pengine hata wewe pengine anataka kupea chai.
Nini? Nini? Haya, mimi hatijui. Najua ni wajora.
Twende.
Yaani vikombe anataka siyaseme.
Nipande hapa mbele.
Anataka kufungua hoteli na vikombe zetu. Tothi. Junga nilikwambia usiwahi pigwa.
Yes, come in. Ah, yes mzazi.
Habari.
Karibu sana. Yes. Karibu. Wewe tengeneza hiyo shati. Nini shati inakaa hivi imejaa hivi?
It is good.
Eh?
It is good.
Yes, mzazi.
Huyu amenikuta nikienda kazi.
Ndio.
Kaniambia umemfukuza. Ati nikuje na niko hapa.
Huyu kijana wako ametusumbua sana. Ni masuala ya vikombe. Eh?
Vikombe.
Kikombe ya mwanafunzi mwingine ikanyagi chini. Kama hajafungiwa kwa loka ameenda nayo. Eh? Na anakunywa na anatupa. Anakunywa na anatupa, na kesho anachukua ingine. Anamaliza anachukua ingine.
Na sikuonewa.
Wacha kuniangalia hiyo macho wewe, young man.
Sikuonewa.
Sikuonewa.
Huyu venye namjua kwa huko nyumbani.
Kila mwanafunzi kwa darasa yao sasa analia. Eh? Huyu amemwibia kikombe. Kisa na maana yeye ana vikombe zake.
Vikombe ulipeleka wapi nilikununulia?
Nilikuja nayo form 1.
Unajua uko na hakika unachukua vikombe za wenyewe ama nikuwekelewa na mwalimu hapa?
Mi nilipatanga kikombe kwa loka yangu. Eh.
Hizo hiyo mambo yote aliniambia. Na akasema umesema nikuje. Na akasema ulimchapa.
Eh, alinipiga viboko sita. Unaona hadi kila siku nikikuja asubuhi lazima anipige.
Ah! Unaenda kuripoti mwalimu? Eh?
Mimi kunipigia mtoto.
What are you trying to show the parent?
Hapana.
Unaniambia mwalimu nini ati na kunyorosha?
Hapana.
Enda chini, enda chini, enda chini.
Hapana. Ngoja, ngoja, ngoja mwalimu. Usinipigie mtoto. Mimi hata afadhali unipige mimi mwenyewe. Nipige mimi mwenyewe. Usinipigie mtoto tafadhali.
Ah, mzazi, unajua ni kweli, ni kweli.
Makosa, makosa itwe makosa.
Makosa wacha itwe makosa. Haiko ifike hapo mzazi.
Nipige, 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 nipige.
Ah, haiko ifike hapo mzazi. Mzazi haiko ifike hapo. Unaona? Hapa tunajaribu kurekebisha. Unaona? Ile wakati tuko hapa shuleni, mimi ni kama mimi ndio mzazi. Mimi ndio mzazi.
Lakini mambo mengine ya kuonea watoto.
Ah, haiwezi kuonewa.
Wazazi wanalalamika huko nje.
Eh?
Huku shuleni kuna watoto wanaonewa sana. Huyu wangu sasa.
Lakini huyu si kuonewa, wacha nikwambie ukweli. Huyu ana kikombe yake. Muulize kikombe yake ya mwisho yenye alitumia ilikuwa mwaka gani?
Kikombe ulipeleka wapi?
Kikombe mimi nilikuwa form 1 nikaibiwa.
Kutoka form 1 kikombe yake ipotee. Nikamwambia akuja ambie mzazi.
Nakunywanga na maji.
Tumekuwa tukivurutana hizo miaka zingine. Eh?
Nakunywanga na maji.
Form 2, form 3 mpaka sasa ni mtu mzima na bado tunasumbuana juu ya vikombe.
Hii mambo nataka ikome na nisisikie wizi.
Eh.
Sawa mwalimu, hii mambo tumalize.
Eh, nilimwambia kuja na vikombe 4.
Yaani vikombe ziko hapa.
Eh?
Hata tukimaliza hii mambo tu aende akasome.
Eh.
Yaani vikombe ziko hapa zote. Na hizi ni zile dura. Hizi hazitaibiwa ama kufanya nini? Hazitaisha. Hizo nne.
Mzazi, pembe.
Nini?